Asante kwa wote wanaotufuata na kila mtu ambaye atakuwa na maswali siku nyingine, Mungu utamuongoza kwa jinsi umeongoza mgeni wetu siku ya leo. Tunakushukuru kwa hayo machache kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi gisi mmetufata kwa siku ya leo, samedi passé tulizungumzia damu, tulipenda tuoneshe kwa nini sisi tunakula damu, na tulikuwa napenda watu wa mgini wa reagir, wengine waseme kwa nini wao hawakule damu. Na siku mbili zimepita, tulikuwa nafika hapa mimi na Dido Lameke tukizungumzia damu, kwa nini tunaikula, lakini tulikuwa na shida sababu Dido Lameke tuko na imani moja na yeye ni pèlerin na mimi niko pèlerin, tunasadiki mambo mamoja. Alikuwa ananiuliza maswali wakati alionana na ndugu wengine kama watemwe na wengine wenyewe wanasema kukula damu ni mbaya. Sasa ndivyo tuliita kwa telefoni samedi passé tukisema mwenye kuna swali kwa telefone aulize. Watu wawili waliuliza, mmoja aliuliza kuhusu damu akionyesha kwa nini yeye hakule damu, na wa pili aliuliza juu ya perfusion de sang, kwa nini tunaweza kutia ndani ya mtu damu ikiisha ndani yake. Sasa tulisema mmoja wao, wala kama mtu anaweza kuwa tayari awe siku ya leo tuweze kukuwa na débat mara hiyo hapa, tuweze kuelewana mzuri, sababu kwa telefone kila mara mnakosaa kama muite tena namna gani, lakini angelikuwa pale labuda ingelikuwa mzuri. Na ndugu Kalaka alifika siku ya leo Timote. Wakati alifika, nilimwalika siku iliyopita niseme ikiwezekana akikuwa na wakati aweze kufika, sababu ni yeye aliyeuliza swali la kwanza akisema sisi tuna wasurnome wa Branhamiste, tusikuwa na waita tena wa Branhamiste au tu ni wa Frere de Jésus. Njo naye ni mmoja wa Frere de Jésus, ana sadiki nyingine mbalimbali na yetu, na tunashukuru sababu alifika ili aweze kutuelewesha mzuri na nyinyi muweze kutusikiliza, sababu tulikuwa napenda débat hii haitakuwa débat ya mabishano wala ya ubishi wala ya kutafuta kuchafua, lakini tulikuwa napenda tuhusiane, tusikilizane, kuwe uhusiano ili tuelewe kwa nini yeye anasema hawezi kula damu na sisi tunasema tunaweza kula damu, na ni wapi anakuta mambo haya ndani ya Biblia, na sisi tuoneshe namna gani, sababu tumekuwa na mawazo mawili tofauti na maoni mbili. Sasa hapo tutaweza kusihi ndugu Kalaka kama ana mafikiri fulani aweze kutuambia jambo analofikiri kuhusu damu kabisa.
Asante sana kwa kunipatia neno. Ulizo langu nililiuliza katika Matendo ya Mitume sura yake 15 shairi la 28. Kwa maana imependezwa Roho Mtakatifu na sisi tusiweke juu yenu mzigo kuliko ule unaofaa, mkatae vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kwa damu na nyama zilizosongwa na uzini. Mkijizuiza na mambo haya mtafanya vema salama.
Asante sana.
Ni pale nilipouliza ulizo, nilisema mitume pamoja na Roho Mtakatifu walikuwa katika roho moja, wakafanya decision moja, wakakataza wale waliokuwa na shida. Kama ulizo yetu ni shida iliyokuwa zamani na ingali inaendelea mpaka leo. Kuna wale wanaokataza watu kula damu na wale wanaokula damu, lakini jibu ilikuwa Roho Mtakatifu na sisi tunakataza watu kukula damu. Ile ndio ilikuwa ulizo langu. Sijue kama mwalimu atasema tena jibu lake kidogo mbele niendelee.
Basi nashukuru, nawaza nyinyi wasimesikia maoni ya ndugu Frere Kalaka Timote, na hakufika kwa kucheza, sababu hakupenda kupoteza wakati kufika hapa. Alijikonsacrer hii ni usiku, akapenda kufika akuje tusaidiane. Kwa hivi nashukuru Mungu sana, sababu watu kama hawa wakionekana kila mara tutaweza kusaidia mji wa Butembo na tutaweza kusaidiana kabisa. Hata na mimi nitasaidiwa na Dido Lameke na wenzangu pamoja na ndugu Kalaka. Basi ndugu Kalaka anasema sasa KIPITE, shida yangu ni ya wapi? Siku iliyopita niliuliza swali kuhusu Matendo ya Mitume sura 15. Nasema Matendo ya Mitume sura 15 andiko la ngapi?
28.
28. Anaona pale decision yenye ilitoka pale haikukuwa yetu sisi, ilikuwa decision ya mitume pamoja na Roho Mtakatifu. Sasa yeye anauliza hii jambo Ilileta ubishi tangu zamani na hata leo. Kulionekana wale wanaosema inaweza kukuliwa na wengine wanasema haitaweza kukuliwa. Sasa nasema ni afadhali nifike kwenye redio tuzungumzie jambo hili kwa urefu na tuelewane na tueleweshe watu jambo hili. Sasa nasema kama ni Roho Mtakatifu ilisema watu wasikule damu, na kama ni mitume wakikuwa na nia moja na roho moja, kwa nini kipite sasa wewe unaweza kusema watu waikule? Hii ni jambo anauliza na anasema nirudilie kwanza kwa kifupi swali, jibu ile niliyompatia siku iliyopita, kisha njo ataweza kuongeza mambo mengine. Mimi wakati nilisoma andiko hii sikuikataa, nilikubali. Na wakati nilikubali, lakini kulikuwa kitu kilichoacha wanaandikia watu hawa maandiko haya. Sababu ukisoma verse 28 ilianja ni maandiko katika barua mitume walioandika, lakini ukisoma juu utakutanisha barua inaanja ku verse 23. Ukisoma verse 23 nasema wakaandika hivi: mitume na ndugu wazee kwa ndugu zetu walio katika Antiokia na Suria na Kilikia, walio wa mataifa, salamu. Inaonekana ilikuwa barua mrefu mpaka kufika ku verse 29. Nawaza ni vile.
Ndiyo.
Asante sana. Sasa mbele waandike hii barua, kulikuwa wameikala wamezungumuza usiku mzima wakibishana juu ya jambo hili ili watu wajue, njo wakakamata conclusion. Na sasa jibu yangu ilikuwa hii siku iliyopita. Nikakamata sasa siku walikuwa wakibishana juu ya hii jambo ili kuelewesha watu. Nikakamata Matendo ya Mitume sura 15. Utaweza kutusomea andiko ya kwanza na ya pili.
Wakashuka watu waliotoka Yudea wakafundisha wale ndugu ya kwamba ila mtatahiriwa kama desturi ya Musa hamuwezi kuokolewa.
Pili,
Basi nyuma ya Paulo na Barnaba kushindana na kubishana nao sana, ndugu wakaagiza Paulo na Barnaba na wengine katikati yao wapande kwenda Yerusalema kwa mitume na wazee juu ya ulizo hili.
hapa watu walifika wakenda hubiri watu. Sasa wakenda wahubiri watu washike desturi za nani? Za Musa. Na kama hawashike desturi za Musa hawawezi kufanya nini? Kuokolewa. Wakati Paulo na Barnaba alipokutana na watu hawa akabishana nao, Biblia inasema vile wakashindana na kubishana nao sana. Ndugu wote wakasema, Paulo na wewe Barnaba na nyinyi nyote hamuna ruhusa kutupatia hapa amri ya kufanya, kama hamuende Yerusalema muonane na wengine mitume ili mtupatie jibu kwa jambo hili. Utaruka utakamata verse 4, wakapanda kwenda Yerusalemu. 4.
Na wakati walipofika Yerusalema wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, na walieleza maneno yote ambayo Mungu aliyafanya pamoja nao.
Wakati walifika Yerusalemu wakaonyesha ya kwamba Mungu aliwasaidia, alitumika pamoja nao, wakaelezea wenzao ile Mungu alitengefanya pamoja nao. 5.
Lakini wakasimama watu wengine na Wafarisayo walioamini wakisema, sharti kuwatahiri na kuwaamuru washike torati ya Musa.
Hapa sasa katikati yao kukakuwa wengine wakasema pana, sharti watu watahiriwe na washike torati ya nani? Ya Musa. Tuambie watu wote waliokolewa walio wa mataifa, tuwadisadikishe ya kwamba kama hawatahiriwe na kushika amri zote za Musa hawawezi kufanya nini? Kuokolewa. Ndipo hapo sasa andiko la 6 linasema nini?
Andiko la 6 linasema hivi: mitume na wazee walikusanyika wakifikiri neno hili.
Wamitume wote wakafanya nini? Wakakusanyika na kuzungumzia jambo hili. Sasa hii barua ilikuwa mwisho wa mambo yenyewe walikuwa wamezungumzia. Sasa jibu yenyewe ilipatikana katika mkutano huu ni ya wapi?
Ndipo pale sasa nilipata mkazo wangu, utapasoma verset 18 mpaka 21. Verset 19.
Kwa hivi mimi ninakata neno, tusichokoze wale waliogeuka kwa Mungu toka mataifa, lakini tuwaandikie ya kwamba wajitenge na maneno yaliyochafushwa na sanamu na uzini na nyama zilizosongwa na damu. Kwa maana tangu zamani za kale Musa ana watu wanaohubiri mambo yake katikati kila mji, mambo yake katika kila mji yakisomwa katika masinagogi kila Sabato.
Katika hapa nakuta mitume mmoja anasimama, jina lake Yakobo, na wazo umewahi kusoma hapo, akasema mwache nikate maneno, tusisumbue watu waliogeuka toka mataifa, lakini tufanye nini? Tuwakataze vitu ine. Tuwakataze nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu, na nyama iliyosongwa, na uzini, na damu. Na wakasema, Swahili sema kwa maana. Sasa nikajiuliza kwa nini? Ngiliona kama kuna Biblia ya Traduction du Monde Nouveau ungelipima kusomea Mfransa kama itasema nini. Sema anasema kwa maana, na Swahili ilisema kwa sababu, kwa kuwa. Français ilisema verset 21.
Car depuis les temps anciens, Moïse a dans une ville après l'autre des gens qui prêchent parce qu'on les lit à haute voix dans les synagogues chaque sabbat.
Hapa inaonekana kwa sababu mimi nakuta kitu iliacha wanawakataza mambo haya mane ni nini? Kwa maana ama kwa sababu Musa ana watu wake wanaosoma mambo haya kila siku ya Sabato. Sasa nikakuta mitume waliandikia watu barua hii, sababu katika kila miji kule kwenye barua itafika kuna watu wa Musa wenye wamesadiki mambo haya, na nikasema ni sababu yao iliacha mitume wanasema musikule nyama zilizotolewa sadaka kwa sanamu na damu na nyama zilizosongwa na uasherati. Ile ilikuwa jibu yangu ya kwanza, na iliacha sasa nikaruka katika Wakorintho ya kwanza sura 8. Sijui kama ngali nakumbuka.
Kumbuka.
Nikakamata Wakorintho ya kwanza sura 8 nikasema kama kweli kweli walikataza tusikule damu, hawakukataza damu tu, walikataza vile vile na nyama iliyotolewa sadaka kwa nini? Kwa sanamu, vile vile na nyama iliyosongwa na uasherati. Sasa nikapima kukamata Wakorintho ya kwanza sura 8 andiko la kwanza. Tutapima kulisoma sababu tuko na wakati, hatutazungumza la pili la kuhusu perfusion. Ikiwezekana samedi prochain ndio tutazungumzia perfusion. Some andiko la kwanza. Nisome. Na juu ya vitu vilivyotolewa kama sadaka kwa sanamu, tunajua ya kuwa sisi sote tuna elimu. Elimu inaleta majivuno, lakini mapendo yanajenga. Kama mtu akizania ya kwamba anajua neno, hayajua kama inavyompasa kujua. Lakini kama mtu akipenda Mungu, huyu anajulikana naye. Basi juu ya kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, tunajua ya kuwa sanamu si kitu katika dunia, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu. Kwa maana hata wakiwa wanaitwa miungu, ama katika mbingu ama katika dunia, kama ni miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu kuna Mungu mmoja, yeye Baba, na vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake, na kuna Bwana mmoja Yesu Kristo, kwa yeye vitu vyote vimekuwa, na sisi kwa yeye. Wakati nilisoma maandiko haya nikasema kweli watu wote hawana elimu, lakini sisi tuna elimu. Kukula nyama zilizotolewa sadaka kwa sanamu, watu hawa waliuliza jambo hili nani? Mitume. Wakauliza Paulo kuhusu nyama zilizotolewa sadaka kwa sanamu, sababu kitabu ya Wakorintho ilikuwa swali iliulizwa kwa nani?
Kwa mtume Paulo. Sijui kama unajua hiyo.
Ndiyo.
Asante sana. Na wakati walimuuliza wakasema, sasa kuhusu nyama zilizotolewa sadaka kwa sanamu tufanye nini? Akasema shida ni nini? Hii elimu yenyewe tuko nayo watu wote hawako nayo, lakini sisi tuko na elimu. Sanamu si kitu, ni kitu kwa mwenye angali na sadiki ya kwamba sanamu ni kitu. Kwetu sisi tunajua Bwana ni mmoja na Mungu ni mngapi? Ni mmoja. Sasa andiko la 7 akasema, lakini elimu hii haiko ndani ya watu wote, lakini wengine kwa sababu wamezobelea sanamu hata sasa wakikula kama kitu kilichotolewa sadaka kwa sanamu, na dhamiri yao ikiwa dhaifu imekuwa chafu. Hapa kuna kutanika watu wanakuwa wadhaifu, na mtu wa dhamiri dhaifu ni wa wapi? Ni mtu mwenye angali na sadiki ya kwamba sanamu ni nini? Ni kitu. Hata sijui français Dido Lamek unaweza kutusomea verset 7. Hauko tayari?
Mais cette connaissance n'est pas chez tous. Quelques-uns, d'après la manière dont ils envisagent encore l'idole, mangent de ces viandes comme étant sacrifiées aux idoles, et leur conscience, qui est faible, en est souillée.
Hapa inaonekana kunakuwa mtu mwenye iko na conscience faible, anakuwa dhaifu. Na huyu mtu wa dhamiri dhaifu, yeye angali na amini ya kwamba sanamu ni nini? Ni kitu. Sababu ni Musa ndiye aliyehubiri watu ya kwamba sanamu ni kitu, ni Mungu alimtuma Musa. Lakini Paulo anasema kwetu sisi sanamu si nini? Si kitu. Na mtu nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu, sisi tunajua haikutolewa hata kwa miungu wala kwa sanamu, sababu sanamu si kitu. Tukikuta mtu angali inaabudu sanamu, ni kuonesha ya kwamba hayaelewa, iko nyuma sana, hayajua ya kwamba Mungu ni mmoja wa pekee na wa kweli. Sasa andiko la 8 likaleta jibu likasema, nitasoma: lakini chakula hakitatuleta sisi mbele ya Mungu, na kama hatukuli hatupunguziwi kitu, na kama tunakula hatuongezwi kitu. Paulo anasema kukula haitupoteze kitu, kama hatukuli hatupoteze kitu. Na verset français ilisema nini? Dido Lameke tusomee.
Ce n'est pas un aliment qui nous rapproche de Dieu. Si nous en mangeons, nous n'avons rien de plus. Si nous n'en mangeons pas, nous n'avons rien de moins.
Asema sasa kuhusu chakula iliyotolewa sadaka kwa sanamu, tukikula hatupotezi kitu, na tusipokula hatuongezwi kitu. Lakini sasa kitu yenyewe anaongeza pale sasa ku verset 10, verset 9, lakini angalieni uwezo wenu huu usiwe jiwe la kukwalisha kwa wenye dhaifu. Sasa Paulo anasema kweli kukula haiko kitu, tuko na ile uwezo. Sasa tuangalie ule mudhaifu mwenye angali na sadiki mafundisho ya Musa asiwe atakwazika wakati tunakula. Ni kusema mimi nikikatala kukula, nitakatala kukula sababu ya mudhaifu mwenye anafata mafundisho ya nani? Ya Musa, mwenye angali na sadiki ya kwamba sanamu ni kitu. Lakini kama anaelewa, sababu Paulo naye alikuwa na mafundisho ya Musa, lakini naye vile alifanya nini? Alielewa. Na wakati alikwisha kuelewa, akaanja kukula na akaambia watu kukula si kitu na kutokukula si nini? Si kitu. Lakini ukimkuta hakule, na hakule sababu gani? Sababu ameona ya kwamba kuna mtu mwenye atafanya nini? Atakwazika, sababu yeye angali na dhamiri dhaifu, hayakuwa na elimu ya sawa ya nani? Ya Paulo. Na ni vile nilijibia siku iliyopita na nikakamata Wakorintho ya kwanza sura 10 andiko la 10 na 27. Tungelisoma ile na tumalize hapo uweze ukasema.
Ndio.
Verset 27 français.
Si un non-croyant vous évite et que vous voulez y aller, mangez de tout ce qu'on vous présentera sans vous enquérir de rien par motif de conscience.
28.
Mais si quelqu'un vous dit, ceci a été offert à sacrifice, n'en mangez pas, à cause de celui qui a donné l'avertissement et à cause de la conscience. Je parle ici non de votre conscience, Mais de celle de l'autre. Pourquoi en effet ma liberté serait-elle jugée par une conscience étrangère?
Verse nitasoma kwa Swahili ili wasikilizaji wakuwe pamoja nasi. Verse 28 27 inasema, kama mtu asiye amini akiwaita ninyi nanyi munataka kwenda, kuleni kila kitu kilichowekwa mbele yenu pasipo kuuliza, kwa sababu ya dhamiri. Paulo anasema, na Paulo aliongozwa na Roho Mtakatifu na ni Mungu alimpatia uwezo huu, na ninaona pale Paulo hakupingana na watu wa Matendo ya Mitume sura 15, sababu naye alikuwa pale.
Ndiyo,
Lakini anatuonesha kuna sababu inayoweza kuacha tusikule nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu, ni wakati kutakuwa mdhaifu mwenye atakwazika, mwenye angali na mafundisho ya nani? Ya Musa, hayakuwa na elimu yenye tumepata. Anaendelea kusema sasa, ule msiamini akikualika ufike, kula vyote unavyoweza bila kujiuliza kwa dhamiri. 28. Lakini kama mtu akiwaambia ninyi kitu hiki kilitolewa sadaka kwa sanamu, musile kwa ajili yake yeye aliyeonyesha na kwa ajili ya dhamiri, kwa sababu dunia ni ya Bwana na vyote ndani yake. Dhamiri ninasema si yako wewe mwenyewe, lakini ya mwingine. Kwa nini uhuru wangu unahukumiwa na dhamiri ya mtu mwingine? Paulo anasema nikikatala mtu akiniambia usikule hii sababu ilitolewa sadaka kwa sanamu, nitakatala kuikula sababu ule mwenyewe alinipatia vertisema yeye anajua kukula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu ni nini? Ni kosa. Dhamiri yake vile ndio inajua. Kwa ajili yake sitakula sababu ya ile dhamiri yake, uhuru wangu usihukumiwe. Lakini kwa kweli kuikula sababu niko huru si nini? Si mubaya. Na ni pale sasa tulisema kama Matendo ya Mitume ilikataza vitu ine, ilikataza damu na nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu na nyama iliyosongwa na uasherati. Sasa na uasherati tunaweza ufanya vile? Unakumbuka hiyo swali?
hatuwezi kufanya.
Sasa kwa hatuwezi ufanya, nikauliza kama Paulo amekubalia sasa tukule nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu, ni kusema atakubalia na uasherati? Na ile ilikuwa swali walimswali. Kwa hivyo nikaleta andiko la mwisho kuhusu uasherati katika Wakorintho ya kwanza sura 6, na hapo ndakupatia neno la kusema, sababu pale nawazo umetuelewa, sababu ulipenda turudie nyuma, wasikilizaji wetu wasikose kama tuko ngambo gani. Andiko la 12, Wakorintho ya kwanza sura 6 12 mpaka 15. Nitasoma kwa Swahili. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini vitu vyote havina faida. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula. Lakini Mungu ataharibu vyote viwili, tumbo na vyakula. Mwili si kwa uzini, ni kwa Bwana, na Bwana ni kwa mwili. Na Mungu alifufua Bwana, naye atatufufua sisi vile vile kwa uwezo wake. Hamjui ya kwamba miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hapana hata kidogo. Sasa naona Paulo anatofautisha uasherati, uzini na vitu vilivyokuwa vikikuliwa. Sababu katika Matendo ya Mitume kama walikataza watu wasikule nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na nyama iliyosongwa na uasherati, ni kusema watu walikuwa na viko na vitenda, kisha wakasema tubakataze, na bakonesha kwa nini walibakataza. Bakasema kwa maana watu wa Musa wanakuwa kule, na ni wale niliona wanakuwa wazaifu, wakikuta umekula wanahuzika sana, wanasema namna gani mtu huyu anayejua hiki anakikula, sababu hawayakuwa na nini, na elimu. Lakini Paulo akatofautisha vyakula vile vitatu pamoja na nini, na uasherati. Sasa ndipo hapo nikasema kwa nini mtu kama Paulo alisema vibaya wala nilimwelewa vibaya pale, ningelipata mafasirio mengi zaidi ili niweze kuelewa vile vile na nini na damu. Sababu naona ni kwa sababu ya watu wa Musa wadhaifu wenye hawayakuwa na elimu, ndipo inaacha tusivikule ili tusiwakwaze. Lakini kama hawako wameelewa kama sisi, tunaweza kula sababu na hawatakwazika tena. Ni vile mafikiri yangu wakati nasoma maandiko haya inaenda.
Ndiyo, nimekufuata, asante sana.
Lakini jibu langu la kwanza nitajibu hivi. Nimefuata maandiko mzuri sana. Sisi Wakristo wa leo hatuko watu wa Musa tena. Ile ni kitu cha kwanza tunapasha kubaliana na maandiko yenye mwalimu anatoka kusema. Ni kusema hatufate tena mafundisho ya Musa kama gisi alivyokuwa anayafundisha mbele. Tena vile vile sisi hatuko kusehemu ya wale wadhaifu, kwa sababu hatuna conscience yenye iko faible.
Ndiyo.
Leo tuko wa Kristu, inatuomba tukuwe na conscience yenye iko forte. Ni kusema hapa shida inakuwa kwa ulizo ya Biblia, inomba tupate jibu la Biblia. Ni kusema hapa tutakamata shairi moja, na shairi hili linapatikana katika Wafilipi sura 2 mstari wa 6. Hii Wafilipi sura 2 mstari wa 6 inaonesha viwango viwili ambavyo mwalimu anatoka kutuelezea. Unaweza ukakuwa kwa kiwango cha juu sana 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 cha kukuwa na conscience yenye iko forte, kisha yake unakuwa na watu wengine mkundi wenye wako na conscience yenye iko faible.
Faible.
Wewe conscience yenye iko forte unaombewa ushuke uende ukakamata wale wa conscience yenye iko faible, wapandishe wapande mpaka juu wafike ku niveau ya conscience yenye iko forte. Sasa hii verse inasema hivi: Yesu mwenyewe alikuwa egal na Mungu, akajishusha kukule kutoka kujuu na kashuka akakamata forme ya esclave ya mwanadamu.
Ya mwanadamu.
Ni kusema anatoka ku conscience, mfano yenyewe natoa, anatoka kwa hali ya juu anashuka kwa hali ya chini. Lakini principe biblique, sasa unatoka kwa hali ya juu unashuka kwa hali ya chini, inaomba kunapandisha watu wote wenye uko na wa chini waende wakafikie ku niveau ya yulu. Ni kusema hapa inaonesha jinsi niko nafuata mwalimu vizuri. Sasa kwa ulizo la Biblia kuna kuwaka tu na kuko jibu la kibiblia. Alitusomea andiko lingine ilikuwa katika Yohane sura 6, tulisoma shairi lake la 54 na la 55. Hiyo Yohane inasema hivi: yeye anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kikunywa cha kweli. Ni kusema conclusion ya mwalimu kama gisi tulitoka kumfuata siku zote kuhusu damu, anatufundisha sisi wa Kristo wa leo tutoke ku conscience yenye iko faible, tupandie ku conscience yenye iko forte, tuanje kula damu. Na mwalimu wa kutufundisha damu inakuwa ni Yesu. Na Yesu hapa anasema kama mtu akule damu yangu hanistahili. Nikisema Wakristo leo wanafundisha kukula damu, lakini sasa kuko langage ya Kikristu leo. Langage ya Kikristu leo, kama tunasema tunasukuliwa na damu, hatuendake kamata damu yenye iko chimique itusukule. Hapa tuko naleta habari njema, tunakamata tu maneno na maneno njo yenye tunakula. Sisi kama Wakristo tunafundishiwa kukula maneno ya habari njema.
Njema.
Ni kusema conclusion ya mhubiri anatuambia tukule damu. Biblia njo inatuambia tukule damu. Yesu njo anatuambia tukule damu. Lakini kuko question moya yenye sasa nataka kuuliza kwa kuendelea.
Asante papa. Uliza.
Question ni hii. Kundi moja ambao tunapatikana ndani mwake inaweza ikakuwa sisi tuko wapèlerins.
Asante.
Mule muko bapatu wenye biko na conscience faible, venye inomba tunapandisha tufikishe wale watu ku conscience nyiko forte. Lakini hatuwezi enda kamata ulimwengu wote mzima na maconscience zabo zenye ziko faible na tuko bapèlerins. Kwa mfano tunakamata ba Témoins de Jéhovah venye biko na perfusion de sang Iko conscience faible.
Faible.
Tunakamata wengine wenye viko na kataza watu kukula nguruwe, iko conscience faible.
Faible.
Hatuwezi kamata wale ba faible wote tukiwatia mkikundi cha pèlerin, comme ça tunasema tutabasupporter, tuache kukula na sie nguruwe. Sie tunakulaka nguruwe, tuko na conscience yenye iko forte.
Ndiyo, asante. Forte.
Sie tunafanyaka transfusion de sang, tuko na conscience yenye iko forte.
Forte.
Hatuwezi kamata wale watu wote mukipèlerin tunakia batia mkundi yetu, lakini neno la Mungu inatufundisha ba faible ba mukipèlerin njo viko naacha sie hatukule damu. Ni kusema hii damu yenye iko chimique tunakatala kuikula juu ya bafaible ba mukipèlerin. Mais tuko na enseignement ya Jésus anatuambia tukule damu. Mais forme ya damu leo si atake Israeli ya kiroho ni ingine, na forme ya Israeli ya kimwili vyabo ni kimwili.
31 à 33 utaweza kutusomea.
Basi kama mkikula au mkikunywa au mkifanya neno gani, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Msiangushe Wayuda wala Wayunani wala kanisa la Mungu, kama mimi ninavyopendeza watu wote katika maneno yote, nisitafute faida yangu mwenyewe, lakini faida ya watu wengine wapate kuokolewa.
Anasema kama ninakuta mutu ni Muyuda, Bayuda ndio walikuwa nafuata mambo ya nani? Ya Musa. Mimi nakutanisha Muyunani ba Greki, abo habangaikie maneno ya Musa, si vile? Lakini nisikwaze Muyuda, nisikwaze vile vile Muyunani, mtu wa mataifa, lakini nisikwaze vile na nini? Na kanisa la nani? La Mungu. Verse iliongeza pale, nawaza sijui kama ime verse 32, sijui kama ume 32 ilisema nini?
Ni l'église de Dieu. Ni ya l'église
Pima kusoma kwa français.
Msiangushe Wayuda wala Wayunani wala kanisa la Mungu.
Ni kusema kama sie bapelele tunajisadiki sie njo kanisa la Mungu. Kwa mfano hatusadiki ba Témoin de Jehova, me tunabakuta nabo ni batu ya banakubali maneno ya Musa, tunabakamata sawa Bayunani, tunabakamata sawa Bayuda, sababu wanakamata Biblia yenye Musa alisema, maneno ya Musa iko ndani yake.
Yunani.
Sasa tunakuta na mwingine yeye hangaikie na maneno ya Musa, yeye ni Muyunani, ni mtaifa, lakini naye tufanye nini? Tusimukwaze akiwa amejua ya kwamba kukula damu wala kukula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu ni mubaya kwetu. Sasa pale naye tumueleweshe kufatana na verse 33 ile ya chini 33, anasema 33 seme nini? Kama mimi ninavyopendeza watu wote katika maneno yote, nisitafute faida yangu mwenyewe, lakini faida ya watu wengi wapate kuokolewa. Donc Vayunani wanapaswa waokolewe, Vayuda waokolewe, na wenyewe wameokoka tuendelee nabo wapi? Mbele. Nawaza ile njo mimi naweza leta kwa jibu fupi kama nilikusikia.
Sasa asante sana kwa jibu ambayo unanipatia. Tumeona kuko Wayunani leo na kunaona kuko kanisa la Mungu leo. Sisi kama tumefika hapa, tunahitaji tusikie gisi kuko kanisa la Mungu leo. Kanisa la Mungu la kweli leo liko, ni kusema kuko Wakristu kwa ulimwengu wote. Ile ndio terme Kikatoliki. Sie bote tungelikuwa Wakristu muulimwengu wote. Kanisa la leo liko wale watu wenye kwa Wakristu wa muulimwengu wote, wale ni wasafiri, wanaitwa wapèlerin. Watu wenye kwa wasafiri duniani, haiko watu wa dunia. Ile ni kanisa la kweli lenye linaexiste mpaka leo. Kanisa la kweli liko leo. Wale wale wapèlerin tunawaita Wakatoliki wa kweli kama ni Wakristu mulimwengu mzima leo. Wale wale tunawaita wa Témoin de Jehova kama wanashuhudia Kristu leo.
Témoin de Jehova leo
Wale wale tunawaita wa Frere a Christ kama wanashuhudia neno la Mungu leo.
leo.
Lile njo kanisa la kweli. Sasa ulizo njo hili, kama tie tuko mkanisa la kweli, ni kusema tuko leo na fundisho la Kristo lenye kama mtu alifate anaacha, kwa sababu Kristo yeye anasema neno la Mungu likakukwaza likukwaza, La vérité blesse mais elle reste toujours la vérité.
Mais la vérité sauve.
Kweli inaumizaka tu, mimi nabakiaka toujours kweli.
Ndiyo.
Yesu anasema mkule damu yangu na mwili yangu. Amefundisha kukula damu. Na kenye kilikwazaka watu mafundisho ya Yesu ni kufundisha watu wakule damu. Kama watu walirudiaka 12 personnes inabakia mkanisa. Eske Yesu alionaka conscience faible ya wenye walirudiaka? Aliendelea tu mbele, anabakia na 12 personnes. Ni kusema intervention yangu sasa nataka kuwa hii juu niko naona abondance yako kwenye unaendea ni mu Matendo ya Mitume sura yake 19. Principe méthode ya kuhubiri watu kusudi waende katika Kristu ni mie mwenye niko un chrétien mwenye watu wanasurnome mon frère à Christ. Attention, watu njo wananisurnome frère à Christ. Mimi napenda nikuwe Mkristo. Sawa Pelerena anapenda kuwe tu Mkristo. Ile tu njo ninataka nikuwe. Sasa principe yenye Paulo alikuwa anautilize parmi Barome, alipenda kwe Barome. Me Barome wenye walikatala Kirome aliacha. Aliingia siku moja ku Matendo ya Mitume sura ya 19. Anaingia kusinagogi ya watu wa Efeso. Anakuwa sawa faible pamoja nao.
Pamoja nao.
Anawafundisha panda 3 mois. Wakati walikatala mafundisho, alitoka ndani ya ile kundi akakamata masomo akafundishia mule watu. Ni kusema vérité iko na blesse mais inarestaka toujours vérité.
Vérité.
Jésus njo analeta conclusion yenye mwalimu Kipiti kunasema kama mtu akule damu yangu hani stahili.
Stahili.
Na conclusion ile njo tunapasha endelea nayo. Mungu akubariki mwalimu.
Asante sana.
Lakini ndugu Kalaka, wewe unasema Yesu alituruhusu kukula damu pale, sielewa pale mwalimu wakati ningali nangoja swali lako ndugu Kalaka, wakati ningali nangoja hili swali kwa gizi mwalimu Kipita alisema walikataza washirati, walikataza na nyama iliyosongwa, wanakataza na damu, sijui ya sadaka kwa sanamu.
Damu na nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu.
Tumeona kwa gizi washirati wanasema kweli ule wanakataziwa, ule unaleta andiko. Tunasoma na ingine andiko ya kusema nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu, kama uko dhaifu wewe usikule, naye wame permettre mtu anapaswa kula, lakini damu sio na nyama iliyosongwa na damu. Kwenye waliandika waseme watu wakule nyama iliyosongwa na damu, na si apata na ingine andiko ya pili kusema watu wakule damu, lakini pale kwenye Giselle tuambiwa aseme tukule damu. Ndugu Kipita alisema haiko damu ya halisi, kwa sababu alisema mtu hata kula damu ya mtu na mtu hata kula nyama ya mtu. Wakati Yesu anaposema kama mkule mwili yangu ninyi hamunistahili, kama mkunye damu yangu hamunistahili. Kweli kweli, na ndugu Kipita unajua kisi ni damu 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 halisi.
Toko na kusikiliza baba.
Njo vile njo maana nasema wakati ungelitupatia kwenye mitume walipoandika mukule na damu au mukule nyama iliyotolewa iliyosongwa na damu, umetupatia pasi ingine.
Iliyo song.
Tumeona wagizi mtu hata kula nyama hata atakula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu na washerati mtu hata ufanya, lakini hivi viwili vingali na kamze.
Asante sana. Sasa nakuuliza mbele ni kama uko na neno la kusema. Okay.
Ndiyo, niko na neno la kusema kufatana na ulizo ya ndugu yetu, nimeifuata mzuri sana. Siko hapa kwa kupinga ulizo kwa nia mbovu. Ulizo ni nzuri sana, nami mwenyewe ninaweza nikajiuliza hiyo ulizo, lakini nilijibia nikisoma Yohane sura 6 mstari wa 54 na mstari wa 55. Kama tunapenda tutie mu mawazo ya msikilizaji wetu jibu yenye haiko ya kibiblia, atatupinga. Mwalimu wetu wa kweli ni Yesu Kristo. Hatuko nafanya hapa mafundisho ya Musa, tuko nafanya hapa ndio mafundisho ya Yesu. Mafundisho ya Musa ilisema watu wasikule damu ya nyama, na sisi tunakubaliana, tuko nasema ile hatutaki tufundishe watu mafundisho ya Musa. Hapa tunaanja ndio mafundisho ya Yesu, na Yesu mkufundisha nasema mukule damu, na watu wanakimbia.
Yeah.
Ndio niko nasema niulize na mimi niulize, kwa nini tuogope kama watu watakimbia?
Na kama watu watakimbia mbele ni kujibie. Kama watu wanakimbia sababu wanasikia tunasema mitume walisema kukula damu si kitu.
Na kukatala kuikula si kitu. Ile hatutakataza kama watu watakwazika, wanakwazika. Lakini usimkwaze kama hauya muelewesha. Njoo yenyewe huyu alisema wakati Paulo alikuwa akifika katika kundi ya Efeso katika Matendo ya Mitume 19, alifanya mule miezi mitatu akijifanya mtu hezi kula damu, hezi kula vingine vitu, akibaelewesha bafike kiwango baelewe. Sasa bakishaelewa bakikatala, hata bakwazike, ni kwa sababu wanafanya mioyo nini migumu.
Migumu.
Lakini kama wameelewa hakuna shida. Sasa yeye aliendelea kuongeza mbele, anasema sasa ndiyo tumeona Kipite ametuonesha maandiko yenye inaonesha katika Wakorintho ya kwanza sura 6 ya kwamba uasherati inakuwa tofauti na nini? Na vyakula. Sasa wakati walisema vyakula hawakupresize kama ni damu wala nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu wala iliyosongwa. Asia, lakini katika Wakorintho ya kwanza sura 8 wale pale Paulo alipresize, alisema waziwazi ya kwamba ni nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu. Tuoneshe sasa fasi ingine kwenye batasema mara moya mbu na damu ya nyama mukule.
Kule.
Nikusema ningelipenda niseme tu neno moja. Hatutapinga maneno yenye mhubiri Kipite amehubiri katika masiase ine. Alikuwa nasoma maandiko. Sina ingine maandiko yenye nitaenda soma. Nikarudilia tu kujibia kwa hii ulizo yenyewe unauliza, nitasoma yale yale maandiko. Probleme ni probleme ya conscience.
Yes.
Kama uko na conscience faible, il faut tunakueleve mpaka ku conscience yenye iko forte.
Forte.
Mais ukikatala conscience ya forte, Paulo anakuacha.
Na nakuacha katika ujinga yako.
Na akikuacha na kuacha na ujinga wako. Vile njo maandiko natufundisha.
Sasa ngwao kidogo kwanja mzee.
Sasa
Nilisema hivi, conscience faible kufatana kwa gisi mimi nilielewa Kipite, niliona kwa gisi iko kunyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu. Na wakati unapo nizungumzia useme hatuko hapa kuhubiri Moize. Moize alihubiri uasherati, mtu asifanye uasherati. Na leo mtu hafanyi uasherati. Lakini swali ni hii. Kweli kweli Kipite alipata andiko inayosema wazi mtu akule nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu kama iko na conscience yenye iko forte. Me kwa kusema mtu akule damu kama iko na ile conscience yenye iko nguvu pale, haya hatuyasoma. Ndio maana mimi namuuliza ile andiko.
Sasa unaniuliza mimi, asante sana.
Ndiyo.
Sasa kwa kuwaelewesha nini wasikilizaji pamoja na Ndido Lameke anauliza mzuri. Anasema sasa Kipite, tumepata yenyewe, nasema kama mtu iko na conscience faible, iko na zamiri dhaifu kuhusu nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu, ule anaweza katala kukula sababu asikwazike wala asijikute amefanya kosa sababu hayaelewa. Anasema tena tunaweza ikula lakini tusikwaze wenye habaya kuwa na ngali na zamiri zenye ziko dhaifu. Anasema sasa Kipite, unaweza kutupatia andiko kwenye banastia na damu vile?
Ndiyo.
Na mimi nitampatia maandiko mawili. Andiko la kwanza amekubali kwanza ya Wakorintho ya kwanza, sababu huyu mtu mwenye anakatala kukula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu anakubali ya kwamba ni dhaifu, hayaelewa, si vile?
Ndiyo.
Na mwenye hayaelewa angali na mafundisho ya nani? Ya Musa. Sijui kama umeelewa hiyo.
Pale nilishaelewa pale.
Sasa tunakuta ile iliacha, tunarudia sasa katika Matendo ya Mitume 15. Mtu wa Musa hayaelewa ya kwamba kukula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu haiko kitu. Sasa inaomba tumueleweshe. Sasa tunarudia katika Wakorintho, katika Matendo ya Mitume 15. Sababu kijua sababu ya watu wa Musa, sababu mtu mwana katala kula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu ni mtu angali na sadiki mafundisho ya nani? Ya Musa. Na pale wametuonesha uasherati. Kwa nini Paulo alisema ile hayo peke iendelee, hata kama ilikuwa mafundisho ya Musa, iendelee katika mafundisho ya nani? Ya mitume na ya Roho Mtakatifu. Sasa tukamate tena Wakorintho, Matendo ya Mitume 15, tusikie watu wa Musa kama ni walikuwa nakataza vitu ngapi. Matendo ya Mitume 15 ni pale iliacha kala kanasema hatutapata ingine maandiko tusiporudilia ile ile yenye tulikuwa tumesoma. Matendo ya Mitume 15 verset 20 na 21. Tutasikia kama watu wa Musa wanakataza vitu ngapi. Sababu muzaifu ndio mwana acha tunaviacha. Matendo ya Mitume 15 20 à 21. Tusome frère Kalaka.
Lakini tuwaandikie ya kwamba wajitenge na maneno yaliyochafushwa na sanamu na uzini na nyama zilizosongwa na damu. Kwa maana tangu zamani za kale Musa ana watu wanaohubiri mambo yake katika kila mji, yakisomwa katika masinagogi kila Sabato.
Watu wa Musa wamefundishiwa nini? Wamefundishiwa ya kwamba kukula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu ni nini? Ni dhambi.
Ndiyo.
Wamefundishiwa ya kwamba kukula damu ni nini?
Asante.
Wamefundishiwa ya kwamba kufanya uasherati ni nini? Ni dhambi. Wamewafundisha vile ya kwamba kukula nyama iliyosongwa ni nini? Dhambi. Hivi vitu vingine wanatukataza havyo sababu ya watu ya nani?
Ya Musa.
Sababu hawayaelewa. Hapana kimoya tu. Hivi vitu ine, damu iliyotolewa sadaka kwa sanamu, iliyosongwa na uasherati, vitu vingine wanavikataza sababu ya watu wa Musa wenyewe wanaonekana kila fasi, sababu ni wadhaifu, hawayaelewa. Iliacha Paulo anatuonesha ukikubali, sababu tukikukuta tunasema mimi sitakula damu, tena unakula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu, tutasema vilikataziwa pamoja vitu vingapi? Viine. Na kama walikataza vyote viine, wanatuonesha walikataza sababu ya watu wanani? Wa Musa. Sasa tunaenda kuta wa Korinto nasema juu ya nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu. Inatuonesha tena ni sababu ya watu ya Musa wao hawaelewa. Iliacha tu wanakataza nyama iliyotolewa nini? Sadaka kwa sanamu. Inaonesha ya kwamba Paulo hapingane na mambo yenyewe yamesemeka katika Matendo ya Mitume ya kwamba ni kwa ajili ya watu wa Musa ndio wanawakataza vitu hivi viine. Sasa iliacha watu wa Korinto wanapenda kujua pana di. Ungelituelewesha mzuri di Paulo. Sasa maana tufanye na uasherati sababu navo ni mambo ya Musa. Paulo sasa katia tofauti. Mwenye maswali kulikuwa vitu vitatu vya kukula: damu na nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu na iliyosongwa. Kuhusu vyakula analeta kiswali jibu waziwazi akisema mtu vile ni vya tumbo, lakini mwili haiko ya nini? Ya uasherati. Ikiwa umesikia Wakorinto ya kwanza sura 8 ya kwamba ni kwa ajili ya wadhaifu wenyewe wangali nafata mafundisho ya Musa, ni ile ile jibu katika Wakorinto, katika Matendo ya Mitume, damu na nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu na nini na iliyosongwa, vyote vinakataziwa sababu ya watu wanani? Wa Musa wenye bangali na elimu ndogo. Sijui kama ninajielewesha kidogo.
Pale unapima kuchelewesha mea, lakini si mzuri,
Leo uliza tena tuelewe.
kwa sababu hivi vitu vitatu kwa gizu na vitia hapa, una vyote na vilokalize kama ni vyakula, kwa sababu ukiweza ukafundisha watu useme damu ni chakula, damu kwa gizi inaonekana, sijue kama andiko itaonekana wapi nayo inaonyesha kwa gizi damu ni chakula.
Sasa sijui kama ulifuata swali yangu. Niliuliza wanaweza kataza mtu kitu asikikule na hakukuwa na kikula? Sababu walikataza usikule nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu. Manake kulikuwa naonekana beba anakuwa na faridi, beba alikuwa naikula. Usifanye uasherati. Ni kusema kulikuwa watu beba nafanya nini? Uasherati. Usikule damu. Ni kusema watu walikuwa nakula nini? Damu. Na utenda kutanisha katika Walawi. Tusome katika Walawi, tutakuta pale katika Walawi sura 15, 17. Walawi 17 andiko la 10. Nitasoma verset 10. Sijui frère Kala kumepata, unaweza kupasoma.
Na mtu yoyote katika nyumba ya Israeli au katika wageni wanaokaa katikati yao atakayekula damu ya namna yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyu anayekula damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake.
11,
Kwa kuwa uhai wa mwili ni katika damu, na nimewapa ninyi damu hii juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa maana ni damu inayofanya upatanisho kwa ajili ya nafsi.
12.
Kwa hivi niliwaambia wana wa Israeli, hakuna mtu katikati yenu atakayekula damu, wala mgeni yoyote anayekaa katikati yenu hatakula damu.
Na waza hapo wanaonyesha kwamba kulikuwa naonekana watu wanaokula didi Damu. Sasa Mungu akawakataza wasikule damu. Kwa nini? Sababu ni damu inafanya upatanisho. Damu ya nyama hiyo ilikuwa nafanya upatanisho. Sababu ya upatanisho iliacha Mungu anakataza watu wasikule damu, na tulisoma katika Wakorintho na katika Waebrania ya kwamba damu ya kondoo na damu ya nyama haiwezi kufanya tena leo nini? Upatanisho. Sasa kwa nini walikataza mtu akikula damu auawe? Sababu hana kitu kitakacho tena mfanye nini? Mpatanisho. Sasa wakikwambia damu ya nyama haifanye tena upatanisho, ni kusema tukikula hatukule tena kitu cheche tafanya upatanisho, sababu hakina tena kazi ya kufanya nini? Upatanisho. Lakini kama damu ya kondolo ingali inafanya upatanisho, Biblia inasema tusiikule. Lakini Waebrania sura 10 ilisema nini? Tunaweza kusoma ile andiko ili nisikie kama tena una swali ama unasema nini. Andiko la Waebrania sura 10 andiko la 3 na la 4. Sijui kama umepata.
Lakini katika zabihu zile ni ukumbusho na zambi kila mwaka. Maana haiwezekani kwa damu na ng'ombe na mbuzi kuondoa zambi
Kwa maana haiwezekani kwa damu ya ng'ombe na mbuzi kuondosha nini? Zambi. Kwa hivi leo tunatosha zambi inatoka kwa damu ya nini?
ya mwana kondoo
Ya mwana kondoo. Mwana kondoo ni nani?
Yesu.
Ni Yesu Kristo. Walikataza kukula damu, ilikuwa ikikuliwa. Sasa wakasema msikule tena, sababu itafanya upatanisho. Sasa kama haifanye tena upatanisho, Paulo anatuonesha katika Waebrania kwamba haina tena kazi ya nini? Ya upatanisho. Kwa hivyo ukisema eske iliwezekana watu walikuwa wakikula damu ya nyama, watu walikuwa wakikula wakawakataza nayo sababu ya sababu fulani, lakini wakati ile sababu ilitoka, iliacha ubishi tena ikakuwa katika wa mitume, sababu walikuta watu wakati walielewa ya kwamba kuikula si kitu. Unasikia, kukula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na iliyosongwa si kitu. Sasa watu wengine wakasema mnikula mara moja sababu gani? Nabo wakasema si tutaikula hakuna problem. Sasa problem ikenda Yerusalemu. Wakati walifika Yerusalemu wakasema kweli kuikula si kitu, lakini sababu ya msaifu unaweza kuiacha ili usimkwaze, uanje mfundisha kwanza. Ukisoma katika Samueli ya kwanza utakutanisha siku moja wakati wa Saulo, mfalme Saulo, watu walikula damu ya nyama. Saulo akawaambia, kwa nini mliikula na Mungu ameikataza? Na wakaacha kuikula, sababu ile wakati damu ya kondoo ilikuwa ingali inafanya nini? Upatanisho. Kwa hivi nawaza, sijui kama umeelewa ama hapana.
Nami nitaongeza kwa ulizo ya ndugu Lameki.
Asante.
Ulizo ile nilikuwa nimeliuliza, kuna kwa watu wenye biko dhaifu juu ya transfusion, juu ya nguruwe. Njo sasa eske tutacha kukula nguruwe juu ni badhaifu ba mingi? Nishauliza ulizo me wakati imepita, sijue kama tutaendelea namna gani.
Hakuna shida, nimesikia swali yako. Samedi tena tunaweza kuwa pamoja, Mungu akipenda, kama unakuwa disponible.
Ndio.
Lakini kitu chenye tutajua ni hiki: mtu kama haya kuambia usikule, bali tuambia ukule kama hakuna mtu haya kuambia ukule chote, bakikuita kwa mtu mwesiamini, kula kitu chochote wametia mbele yako. Lakini kukiwa mtu mmoja anasema usikule, sababu yake usikule. Sasa kama mimi napata nguruwe yangu, hakuna mtu mwata niambia nisikule, si nitajikulia sababu hakuna mwana ambia zamiri yangu nisikule. Lakini nikikuta mtu ananiambia usikule nguruwe, na tena ameeleweshewa, hapendi kusikia, nitaikula na makusudi, sababu tenda kutanisha Yesu alikuwa hata akikula kitu anakwaza Wafarisayo na makusudi, akijua hata wakwazike wamesikia, sababu wakati aliwaambia bakule damu yake alikuwa na amewaelewesha hata bakatale bakwazike bafanye nini, hata hangaika tena na ile. Na waza samedi tutaendelea kuzungumzia perfusion de sang na tutazungumzia hii swali yako kwa urefu nikipata wakati. Mungu aweze kuwabariki. Na waza lundi na 19h30 ku radio Graben nitaendelea kukua pale na somo yetu ya mavazi. Mavazi yetu itakuwa namna gani? Lundi na 19h30 ku radio Graben. Na hapa tulikuwa mimi Kamate Kipite Joseph
Dido Lamek.
Mnyambalo Kalaka Timote.
Basi na tunawashukuru na waza tukiendelea kufanya deba za sawa hizi, tutaendelea kusaidia mji wa Butembo zaidi sana. Mungu awabariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.